Every parameter you would want to consider.
Tuelekee Makueni. Maonyesho ya taasisi za kiufundi kaunti ya Makueni yamekamilika huku vijana ambao hawajaweza kujiunga na vyuo vikuu na vile vya anuwai wakitakiwa kujiunga na taasisi hizo kujipatia ujuzi katika tasnia mbalimbali. Kaunti ya Makueni inajivunia zaidi ya taasisi 60. Steven Nzioka amehudhuria maonyesho hayo.
Ni maonyesho yaliyolenga kuleta pamoja taasisi mbalimbali ambazo hufunza tasnia tofauti tofauti kama vile teknolojia, biashara, ufundi na mapishi.
Ni njia moja ya kuhakikisha kwamba wale vijana ambao tunaita Gen Z wanapata vitu ambazo zinaweza kuimarisha maisha yao, kwa sababu kazi ambazo watu wanaitisha ama ambazo wanazitafuta katika maofisi hakuna. Tukiangalia katika stakabadhi zetu wanasema tumeandika watu wengi kuliko kiwango kile tunafaa kufanya. Kwa hivyo hii ni njia moja ya kuhakikisha kwamba wale ambao ni vijana wanataka kupata skills za kujisaidia kimaisha wanaweza kupata ujuzi huo ili tuwatume katika sehemu nyingi katika nchi yetu, si Makueni peke yake, ili waweze kuanzisha maisha yao na waweze kusaidia familia zao.
Uboreshaji wa taasisi hizo ukifanikishwa na washikadau ambao wamekuwa wakitoa vifaa za kazi.
We are today donating 4 industrial sewing machines, which costs about 540,000, that will help modernize the skills that the students get in order to match what the industry out there offers, so that their skills match with what the employers require in the industry. We will continue partnering with such institutions in order to ensure that the youths have adequate skills to contribute meaningfully to the economy.
Wanafunzi wakielezea jinsi uwepo wa taasisi hizo umekuwa msaada kwao.
Kama ni mtu ako shule, naweza waahidi wakuje shule, waangiza pia wakuje tusome, tupate skills na and knowledge inatupea pesa bado ndo ikuje kuwasaidia kesho yao.
Huku maonyesho haya yakifikia kikomo hii leo, changamoto sasa ni kwa vijana kutoka kaunti ya Makueni kujiunga na baadhi ya taasisi ili hapo baadaye kupata ajira na kujitegemea. Stephen Nzioka, KTN Makueni.